Roho mbalimbali, kuna mapepo mbalimbali kwa habari ya uchumi. Kwa hiyo unakuta familia yako kuna shetani la uchumi ambaye limewekwa katika familia yako, ambao linazuia familia yenu kwa matajiri. Lakini bosi wao ni huyu Ayubu 3:8, yani huyu Leviathan. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Leviathan kazi kubwa anafanya ni kulaani na kushikilia mafanikio mbalimbali. Kwa lugha nyingine, tumeona Ufunuo 12 mstari wa 12. Mungu anasema ole wenu mbingu na bahari, kwa maana shetani ametupwa. Kwa lugha nyingine, shetani alivyoasi akatupwa, aliingia au alimiliki bahari. Maana yake alimshawishi huyu kiongozi wa bahari, akamiliki hewani, akamiliki duniani. Ole wetu kwa sababu mifumo ya dunia inaanza kuwa kinyume. Mifumo yetu yote ya dunia, mifumo ya pesa inaanza kuwa kinyume na wale watu wa Mungu. Ndio maana leo unaweza ukampokea Yesu Kristo ukashangaa biashara zako zinakufa, mambo yako hayaendi. Kwa nini? The moment unapoenda kwa Kristo unakuwa uko kinyume na mifumo ya dunia. Kwa hiyo huyu jamaa Leviathan kupitia majeshi yake anaanza kuangusha uchumi wako, anaanza kuzuia uchumi wako, anafunga biashara zako. Ndio maana kanisa limefungwa eneo hili la uchumi, kwa maana kupitia uchumi kanisa linaweza likaenea zaidi, linaweza likafanya mambo makubwa. Hasa shetani kupitia department ya huyu Leviathan imeshikilia uchumi wa kanisa, imeshikilia uchumi wa kanisa ili usipige hatua. Ndio maana watu wengi sana wamesali sana kwa miaka mingi, wakaona uchumi hauendi vizuri, wakaona unapoteza muda kuwepo makanisani, wakaamua kuenda duniani kwa sababu ya uchumi. Kwa ujue unapokuwa na Kristo, moja ya eneo ambao tunapigwa vita ni eneo la uchumi. Baba zetu, wachungaji wetu wa zamani wengi sana kwenye ile eneo walikuwa wamepigwa vita. Tunamshukuru Mungu kwa angalau kwa wachungaji wa siku hizi wengi wameanza kuwa na mafanikio. Maana yake kwa sababu kanisa lilipata ufahamu ya kwamba ulimwengu wa uchumi umefungwa na nani? Na shetani. Kwa hiyo maana vijana wa sasa hivi wengi wana mafanikio ya kiuchumi kwa sababu Biblia inasema mwenye haki anafunguliwa kwa nini? Kwa maarifa. Ukishakuwa na maarifa unadili na vita ya uchumi. Ahadi ambazo Mungu amekuahidia kwa habari ya uchumi ni dhahiri, lakini zipo chini ya huyu jamaa. Usipomshinda huyu jamaa, usipomshinda ukawa huru, utashangaa mambo yako hayaendi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo naye alitufundisha kanuni moja kwa habari ya uchumi. Ukisoma katika Mathayo 16 anzia mstari wa 17 na 18, nikuonyeshe namna gani ambapo Yesu Kristo alitufundisha pia, akatuambia kwa habari ya uchumi wetu umefungwa wapi, au uchumi wako Mkristo umefungwa wapi, uchumi wa kanisa nani ameufunga? Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 16 mstari wa 7, mstari wa 17, soma na wa 18. Mathayo 16 mstari wa 17 na wa 18.
Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akajibu akamwambia,
heri wewe Simoni Bar-Yona,
akasema heri wewe Simoni Bar-Yona,
kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili,
mwili na damu havikukufunulia hili,
bali Baba yangu aliye mbinguni.
bali Baba yangu aliye mbinguni.
Nami nakuambia,
Nami nakwambia wewe ndiwe Petro,
wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Unaweza ukaishia hapo kwanza. Na akasema na milango ya kuzimu halitaiweza. Kwa lugha nyingine, Petro alipopata ufunuo kwa habari ya Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai, Mungu akamwambia Petro. Unajua jina Petro kwa lugha ya Kiyunani inaitwa Kefa. Kefa maana yake ni jiwe. Kwa jina Petro maana yake ni jiwe. Akasema wewe ni jiwe, na juu ya jiwe hili nitalijenga kanisa, milango ya kuzimu halitaweza. Kwa hiyo maana yake alimwambia Petro, kupitia Petro kanisa lilisimama kupitia Petro. Maana yake Petro ni nini? Ni jiwe. Bwana Yesu asifiwe. Petro ni jiwe, na ndio maana amekuwa ni msingi wa ujenzi wa nini? Wa kanisa la leo. Lakini ukisoma Mathayo 17 anza mstari wa 28 unapata kuelewa kuna kitu fulani ambacho Yesu Kristo anatupa ufunuo hapa kwa habari ya uchumi. Mathayo 17 mstari wa 28. Mathayo 17 mstari wa 28. 27. Mathayo 17 maso bragadina rendika zobra Dina, Mathayo 17 mstari wa 27. Sorry, Mathayo 17 mstari wa 27.
Lakini tusije tukawakwaza. Enenda baharini ukatupe ndoana,
Anasema hivi, Yesu Kristo akamwambia Petro, enenda baharini ukatupe ndoano.
ukatwae samaki yule azukaye kwanza,
Ukatwae samaki yule azukae kwanza,
na ukifumbua mdomo wake
na ukifumbua mdomo wake utaona shekeli.
utaona shekeli. Ichukue hiyo ukawape kwa ajili yangu
Chukua hiyo ukawape kwa ajili yangu.
na kwa ajili yako.
Bwana Yesu asifiwe. Huu ni mstari mmoja mzuri sana ambao kanisa wengi hawauelewi. Lakini natamani leo wewe kwa neema ya Mungu ambayo ametupa nikueleweshe mstari huu. Mathayo 17 mstari wa 17. Ukianzia mstari wa 27, ukianzia ule mstari wa 26, ni Yesu Kristo anamtuma Petro ambaye katika Mathayo 16 amekwisha kumwambia kwamba wewe ni jiwe na juu ya mwamba hili nitalijenga nini? Kanisa. Kwa maana yake kwa Petro alikuwa anawakilisha kanisa, kwa sababu tayari alikwisha ambiwa kwamba yeye juu ya mwamba huu nitalijenga. Sasa anamtuma Petro, anamwambia aende baharini. Unajua Yesu alikuwa hana, kuna muda alikuwa anahitajika watoe nini? Kodi. Bwana Yesu asifiwe. Na hela zao kipindi kile zilikuwa zinaitwa shekeli, yani ni kama sisi tunavyosema shilingi. Bwana Yesu asifiwe. Unasema rand ki South Africa, naira ki Nigeria, dola ki Marekani, paundi labda ki British, euro ki European, si ndivyo? Kwacha. Kwa wao walikuwa wanaita shekeli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akamwambia, naomba wote tuingie katika mstari wa 27. Tuende tufuatilie kwa pamoja. Akamwambia 1 2 3, naomba tusome kwa pamoja. Mathayo 17 mstari wa 27.
Lakini tusije tukawakwaza.
Lakini tusije tukawakwaza.
Tusije tukawakwaza, kwa maana kwamba kuna pesa zinahitajika kwa ajili ya kodi, si ndio? Anasema Yesu, tusije tukawakwaza. Lakini sasa hatuna pesa. Tunapata wapi pesa? Angalia maelekezo aliyompa.
Enenda baharini ukatupe ndoana,
Enenda baharini ukatupe ndoana,
Enenda baharini. Maana enenda baharini, baharini ukatupe ndoano.
ukatwae samaki yule azukaye kwanza.
Ukatwae samaki yule azukae. Katika Isaya 27 tuliona yule joka nini? Azukae. Bwana Yesu asifiwe. Ukatwae samaki azukae.
na ukifumbua mdomo wake utaona shekeli, ichukue hiyo ukawape kwa ajili yako na kwa ajili.
Ndio. Ukifungua mdomo wake utaona shekeli. Ni kitu ambacho sio cha kawaida. Yaani ukachukua samaki ufungue mdomo wake uone utoe pesa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni kitu ambacho kipo kwenye Biblia na ni Yesu Kristo amekifanya. Maana yake yaani anamtuma Petro aende baharini akavue samaki. Samaki wa kwanza afungue mdomo atoe pesa. Hiyo pesa imemezwa wapi? Samaki amemeza pesa kiasi kwamba Petro akafungue mdomo wake aitoe. Kwa Petro alikuwa anawakilisha kanisa na Yesu Kristo alikuwa anatupa ujumbe ya kwamba uchumi wa kanisa umefungwa baharini. Kwa inatakiwa uende umfungue mdomo yule samaki wa baharini, utoe pesa kwa ajili yangu na kwa ajili ya kanisa. Uchumi wako umefungwa baharini. Ndio maana wengi sana wenye majini, angalia, wengi ni maskini. Bwana Yesu asifiwe. Wenye water spirit. Kwa maana moja ya ufalme huu wa bahari una control uchumi. Ufalme wa bahari una control uchumi. Una control uchumi, lakini pia unasababisha mambo kama tabia zile mbaya, rasti, tamaa, mambo maovu, uasherati, uzinzi, ushoga baharini. Ndio maana wengine katika ufalme wa giza wanapoenda, wanapotaka mafanikio wanaendaga baharini. Wengine wanatoa sadaka zao kafara mbalimbali baharini. Wengine ukienda mabaharini wanaenda pale, wamekaa pale katika mikao mbalimbali ya shetani, wanasema na mapepo na maroho mashetani ya bahari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa maana uchumi upo chini ya bahari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi wameelewa? Lakini Wakorintho wa pili mstari wa 8, Wakorintho wa pili 8 mstari wa 9.
Wakorinto wa pili 8 mstari wa 9. Wakorinto.